Kwenye safari kama hini yatuonesha namna gani kwamba urafiki ni kwenye matukio. Urafiki sio kwenda kukata kula, wewe umeenda hoteli na mimi nije. Hapo utapata kila mtu rafiki. Jamaa, mimi naenda kula, ajisikia tukale pamoja, atakaye kunipa kampuni utapewa kampuni na msikiti mzima. Lakini wakati kukiwa na matukio sasa, nani utamjua rafiki? Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotoka kwenye safari kama hini kuja kuwaelezea Makureshi na ubaya, saa ingine wajua waweza ukatoka nyumbani wataka kufanya jambo ukapambana na ule ambaye hakupendi kweli kweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka tu, Abu Jahali huyu, Abu Jahali, una zile sherehe zetu Waswahili, oh, kuna mpya gani leo? Ila tuambie na sisi kuna story gani sasa, si ndio? Kuna watu wakionana asubuhi wataka kujua kuna asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah. Boss, tupe kuna mpya gani nga Israeli vipi huko? Manchester vipi huko? Ilifungwa yana? Sio namna hiyo. Sasa Abu Jahal muuliza Mtume, haya Muhammad, kuna mpya? Mwambia nayo. Ipi? Jana nilipelekwa Baitul Maqdis. Ha? Jana ulikwenda Baitul Maqdis eh. Na hivi alfajiri uko hapa eh. Haya maneno wewe ninayo ya kweli uko sawa, lakini akamwambia sawa. Nikikuitia watu utaniambia au utanibadilishia? Maanake haya maneno si maneno ya kunieleza mimi peke yangu. Mimi naweza kukuitia jamaa, wakija utawaambia haya haya. Kama nitawaambia. Jamani ne ndo msikie ya leo kali. Hey, hii hata si ya Kisumu. Unajua tena mtu akikuelezea habari ikiwa huiamini wewe wataka kuikanusha. Akawakusanya watu, haeleze. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea matukio kama haya, asema sina siku mimi ambayo kwamba niliweza kupata yani kuhisi nimebanwa kama siku jamaa zako waliponikusanya wakanambia mimi tuelezee hiyo Baitul Maqdis. Maana Mtume akawaelezea, bwana, mimi jana nilikuja kuchukuliwa nikapelekwa mpaka Baitul Maqdis na nikarudi hapa. Umeenda Baitul Maqdis eh? Kwa usiku mmoja na ukarudi hapa. Sisi huenda masafa ya mwezi kwenda mwezi kurudi. Lakini wakawaona ile kaida ndiye mtu mrongo ni fupi tu. Si umeenda tuelezee Baitul Maqdis iko vipi? Sasa hawa wa Tanzania leo ndugu zetu waliokuja hapa watakwenda tumeenda Shibu bwana, wataambia hebu tuelezee Shibu, kibla chake iko vipi, madirisha yake yako vipi? Sasa mtu amekuja kuswali hapa, hakuja kuangalia madirisha. Yaani kuna watu hapa siku zote wako Shibu, lakini ukiwauliza kuna mafeni mangapi, kuna madirisha mangapi, haikumleta kibulani kumewekwa nini, kuna AC hakuna. Hakuna mtu anaenda kwenye misikiti akaangalia madirisha yake yako vipi, yako vipi. Mimi Mkonzi ile huingia kila siku, sijui hata kuku mafeni yake yako vipi. Si hali nipeleke hilo, nipeleka ni swali nitoke. Sasa wakamwambia bwana, tusifie hiyo Baitul Maqdis, sisi twenda sana, tusifie iko vipi? Mtume swalla sallam hakwenda kuangalia hiyo, lakini ni kwamba yeye si alipelekwa, yeye si ameambiwa aelezee. Mwenyezi Mungu asema, Mtume swalla sallam aelezea, Mwenyezi Mungu akaniletea picha. Picha sasa ya Baitul Maqdis imekuwa yageuzwa, kwambia upande wa kushoto kuna mlango uko hivi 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 hivi. Kweli bwana. Upande wa kulia kuna dirisha hivi hivi. Yaani aoneshwa kama ile screen hivi sasa, mtu akamwambia bwana, kweli hunu Baitul Maqdis uko vipi? Leta simu, aingia kwenye Google, si atafungua, utaona picha hivi, picha hivi, picha hivi, picha hivi, picha. Yaani wewe upekua, basi waoneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo. Jamaa ikabidi waseme maelezo ni ya sawa, lakini ameenda vipi? Sasa mimi sishakuelezea. Hawakuamini. Hapo kuna wenye kuinuka, Muhammad amezidi bwana. Lakini sasa kwenye akili yao ni vipi ameweza kuyajua haya? Manake huyo hatujawahi kusikia hata siku moja amewahi kufunga safari ya kwenda wapi? Ameyaona vipi? Ameijua vipi? Manake yuwaeleza vitu in details, kwa maelezo kamili. Wakaondoka kila mmoja. Hapo kuna mwenye kukanusha hili hili. Sasa Abu Jahli akapambana na Sayyidina Abubakar. Bwana Abubakar, bibi, alhamdulillah, mzima nani? Umemsikia habari ya rafiki yako nani? Muhammad. Asemaje? Asema jana alienda Baitul Maqdis akarudi. Wajua Sayyidina Abubakar anasema vipi? Alimuuliza, amesema eh. Sema ikiwa amesema in kana qala faqad sadaqa. Ikiwa amesema, amesema ukweli. Hawezi Muhammad kusema jambo la urongo. Akamwambia nyinyi mwashangaa kuelezea mambo ya hapa na Baitul Maqdis, mimi natarajia hata kwa kunielezea na habari za mbinguni basi. Huyu ndio rafiki. Muhammad aelezea hayo. Mbona Muhammad mambo gani anaendelea kweli? Rafiki atakiwa wakati wa matukio. Ni namna gani ataweza kusimama wakati ambao kwamba kila mmoja aona huyu yuaelezea min tilqai nafsihi. Pili, twataka tusome kwamba kweli usiogope kuizungumza kwamba watu watakubali hawakubali, si juu yako wewe, kweli iseme kuwa ni kuna watu kiwaambia hatoniamini. Sasa utawaambia urongo? Maadamu lile jambo ni kweli, wewe lizungumze. Ikiwa watakuamini hawakuamini, muhimu. Kuna kaida yasema katika misemo yasema, si lazima uaminiwe kwa yale usemao, lakini ni lazima wewe uwe mwaminifu kwa lile ulisemalo. Sijui umenifahamu hapa? Mimi si lazima wewe uniamini, lakini ni lazima mimi niwe lile ninalozungumza nalizungumza naliamini ni kweli mimi nalizungumza. Aminio manshaa falyumin wa manshaa, lakini wewe kuwa mkweli kwa uyaelezao.